Karibu Tuzo Online.
Draw ya CAF imekamilika rasmi na sasa ni timu za Tanzania kwa upande wa CAF Champions League tayari zinajua zinaenda kucheza na nani kwenye hatua inayofuata. Klabu ya Simba utakumbuka wao wataanzia hatua ya pili tofauti na klabu ya Yanga, kwa sababu Simba ipo kwenye ile orodha ya vilabu 10 bora barani Afrika ambavyo wenyewe havianzi hatua ya awali, pamoja na vilabu vingine kama Wydad Casablanca, Al Ahly, Esperance, Mamelodi Sundowns, Petro de Luanda, TP Mazembe, CR Belouizdad pamoja na Pyramid. Hizi ni timu ambazo zenyewe hazianzii kwenye hatua ya kwanza, watacheza hatua ya pili na kisha kuelekea hatua ya makundi. Sasa klabu ya Simba yenyewe itamsubiri mshindi kati ya African Stars dhidi ya Power Dynamos. African Stars hii ni timu kutoka Namibia, wakati Power Dynamos ni timu kutoka Zambia. Timu ambayo ametoka Kennedy Musonda ni timu mabingwa wa kule Zambia, na huyu ndiye ambaye pia atacheza na Simba kwenye kilele cha Simba Day kwenye tarehe 6 ile ambayo atacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo inawezekana wakakutana mara mbili kama Power Dynamos yatafanikiwa kumtoa African Stars ya kule Namibia. Na wakati upande wa pili klabu ya Dar es Salaam Young Africans yenyewe inaanzia hatua ya awali, na hatua ya awali watacheza dhidi ya Asas ya Djibouti, na hatua ya pili baada ya kufanikiwa kumtoa Asas, basi Yanga anaweza kukutana na mmoja kati ya hawa AS Otoho ya Congo ama El Merreikh ya Sudani, na hapo ndipo atapatikana mshindi wa kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo Yanga ana vibarua mechi mbili, wakati Simba yeye atakuwa na mechi moja, kwa maana ya mzunguko mmoja nyumbani na ugenini, mzunguko mmoja, wakati Yanga atakuwa na nyumbani na ugenini, nyumbani na ugenini tena kwenye hatua ya pili. Hii ndiyo draw ya CAF ambayo imehitimika kwa timu za Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga kwa upande wa klabu bingwa kukutana na wapinzani hao ambao nimekutajia. Na hatua ya awali yenyewe itaanza kati ya Agosti 18 hadi 20, na hatua ya marudiano itakuwa ni kati ya Agosti 25 hadi 28, wakati hatua ya pili yenyewe itakuwa ni mwezi wa 9 ambapo ndiko Simba pia atacheza. Kwa hiyo Yanga atakuwa na michezo Agosti ya klabu bingwa, wakati Simba yeye atasubiri mpaka mwezi Septemba. Tuandikie maoni yako hapo chini, umeionaje draw hii? Ni nani unamtabiria kuona anaenda kwenye hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika msimu huu kutokana na usajili ambao umeuona mpaka hivi sasa ukiwa umefanyika kwenye vilabu vyetu hapa Tanzania?